Yes, mtazamaji wa Sabora TV, ni kukaribisha kwenye kipindi cha Sabora Sports. Leo tunazo taarifa nyingi kemkem ambazo tumekuandalia kuhusiana na habari zote za kimichezo. Kubwa zaidi tutaenda kuangazia mashabiki wa timu ya Simba, Yanga, Azam na timu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao. Wametoa yao ya moyoni kuhusiana na habari zote zinazohusu usajili. Na mimi ni Sospeter Mafuru, the technician master of sports, naye kukaribisha kwenye kipindi cha Sabora Sports.
Sabora Sports.
Yes, tumerejea mtazamaji wa Sabora TV. Bado tupo kwenye habari zote ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo kuhusiana na michezo pamoja na vitu vyote ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya kimichezo. Mimi nimekwambia ni Sospeter Mafuru, the technician master of sports, ambaye nahakikisha unapata habari zote kemkem za kimichezo. Bana, tuanze na taarifa kutoka mtaa wa Igumamoyo kule. Mashabiki wametoa yao ya moyoni kuhusiana na taarifa zote ambazo za usajili zimeendelea. Twende tukawatazama afu tujue kitu gani ambacho wamekiongelea kuhusiana na habari zote za usajili.
Kwa usajili huu wa timu hii msimu huu, kwa upande wa timu ya Simba imejikita sana kwa vijana, hususan kuongeza nguvu ambapo palikuwa pana pwaya, sasa hivi pataimarika kwa sababu vijana wengi sana wameingizwa. Zamani tulikuwa msimu ulioisha walikuwa wanaonekana kama wazee wengi sana, lakini timu hii tunaona vipaji vingi vimeongezwa kwa vijana ili kuleta chachu. Hata kama timu iko slow itazidi kupushi na kuonekana kama ina nguvu zaidi. Ndio maana kwa upande wa Simba iko vizuri. Usajili tunauona kwenye timu zingine, wao nao wanajitahidi ili kuonyesha chachu au mwendelezo kwamba ligi yetu iwe bora zaidi. Awali ligi yetu ilikuwa inaonekana kama ina timu mbili, Simba na Yanga. Na ukienda kwa ushabiki zaidi hata nje ya Dar es Salaam, hata sehemu zingine washabiki walikuwa wanaonekana ni wa Simba na Yanga. Lakini sasa hivi kwa ushindani uliopo na Azam walipotoa changamoto ya kusapoti ligi yetu, imeonekana kwamba imeleta chachu kubwa sana, na watu wanajikusanya kusajili ili kuongeza kuchallenge au kuongeza nguvu kuchallenge Simba na Yanga. Kwa maana hiyo ligi yetu kulingana kwamba sasa hivi ilikuwa nafasi ya 7 itaonekana itaimarika zaidi.
Klabu ya Yanga kwanza kabisa, klabu ya Yanga walipoweza kufanya jambo la maana kabisa, kwanza ni kuweza kumbakiza mchezaji kama Aziz Ki ambaye alifanya vizuri katika msimu uliopita. Sawa. Na wameweza kumbakiza japo alikuwa anawaniwa na vilabu vingi barani Afrika ikiwepo kama Mamelodi, Mwisho Mamelodi, Belouizdad, Simba pia wakiwemo. Ni jambo la maana wameweza kumbakiza mchezaji kama huyo kwa sababu ni mchezaji ambaye amefanya vizuri na ni top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara na ameweza kutolewa macho mbali mbali katika vilabu vikubwa Afrika hapa. Lakini pia kwa jambo lingine naweza kusema wameweza kufanya kumuongeza mtu kama Chama, ni usajili sahihi kabisa, akaja wakati sahihi. Wamemuongeza pia Dube ambaye ni mshambuliaji mzuri, anafahamu viwanja vya hapa nyumbani, na wamepata mtu wa maana kabisa ambaye atawasaidia katika michuano ya Tanzania hapa na pia kimataifa, kwa sababu baada tangu ameondoka Mayele, Yanga alikuwa hajapata mtu sahihi. Tangu alivyoondoka Mayele walikuja kina Konkoni hawakufit wakaondoka, wakaja kina Gwede hawakufit wakaondoka, bado wakawa na kinda ambaye ndo Clement Mzize ambaye ni mzao wa nyumbani, lakini pia akiwa chaguo moja kwa moja kwenye kikosi cha Mwalimu Gamondi. Lakini pia naona kama wameweza kumuongeza Prince Dube, pia naona kama ni mtu ambaye atasaidia, atafanya kitu kwa sababu anafahamu viwanja vya nyumbani hapa. Lakini pia kwenye swala la usajili hapo tukiingia pia upande wa pili ambapo ni Simba. Simba wamefanya usajili, wamefanya kwanza, wamepruni ndio wachezaji wengi sana. Umeona? Wamefanya kuongeza wachezaji kama 9 kama 10 kama sikosei wapya. Umeona? Na walichokifanya wao ni kujenga timu. Ni kujenga.
Kwa majina naitwa Machibe Yohana, ni mkazi kata ya Sangambuye, wilaya ya Ilemela, ni mshabiki wa Simba damu damu lialia. Ninashukuru sana kwa usajili wa msimu huu, bila kujali Chama, bila kujali Saido, Usajili wafanyika, Mo amejitoa mhanga kwa msimu huu bila kujali Yanga ana wachezaji wa namna gani. Tutakutana mbele ya safari. Kikubwa kitaonekana tarehe 8 kwenye ngao ya jamii. Nashukuru sana kwa muunganiko wa Simba, maana Chama walikuwa wanaihujumu sana timu pamoja na Inonga na wengine kaza wakaza kama Kanuti. Pongezi tunawapa sana viongozi wa Simba kwa kuunda Simba mpya msimu huu. Sasa tunashukuru sana Yanga, Yanga tutakutana mbele ya safari. Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kutuona sisi kata ya Sangabuye huku ili kutoa maoni yetu kwa Dewji Mo. Tunashukuru sana kama mwekezaji anawekeza, uwekezaji msimu huu unaenda kuonekana kwamba Simba ni ya moto. Nawashukuru sana.
Okay, mtazamaji, hao ni mashabiki kutoka Igumamoyo, wametoa yao ya moyoni kuhusiana na habari zote za usajili. Umewasikia na umewatizama hapo kuhusiana na namna gani ambavyo timu zilivyosajili na maoni yao kuhusiana na timu ambazo zinaenda kushiriki michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wamesema mengi, lakini mwishoni wametushukuru sisi waandishi wa habari kufata na kuwafata huko waliko kuhakikisha wanatoa maoni yao kwa timu. Mfano, wamesemea habari ya kutoa maoni kwa ajili ya kumpongeza mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Mo Dewji kuelekea kwenye msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mashindano ya CAF Champions League. Yes, mtazamaji, tuachane na taarifa hiyo ya mashabiki kutoka kule Igumamoyo, wao wametoa yao ya moyoni. Tugeukie taarifa ambayo inamhusu katibu msaidizi wa Dar es Salaam Young Africa jijini Mwanza, Tanzania. Yeye amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuweka kipaumbele katika michezo yote ambayo amekuwa akishiriki na kutoa sapoti kubwa kwenye michezo hapa Tanzania. Lakini pia ametoa ushauri kwa vilabu vingine ambavyo vinashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kufuata nyendo mbalimbali ambazo zinafanywa na rais wa heshima wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Twende tukamtizame, alafu tukirejea tutaenda kwenye taarifa nyingine ambazo tulizokuandalia kwa siku ya leo.
Kwa majina anaitwa Hashim Omar Ramadhani. Mimi ni mwanamichezo na ni katibu msaidizi wa Yanga Mwanza mjini. Kiufupi katika swala la michezo, kwanza nimshukuru Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweka kipaumbele kabisa katika masuala mazima ya michezo. Ameweka vipaumbele, lakini tumeona hata wiki jana waziri wa michezo alikuja Mwanza kwa ajili ya kukagua viwanja na kwa ajili ya kuzindua baadhi ya viwanja katika wilaya ya Ilemela. Hii yote inaonyesha ni jinsi gani Tanzania tuna shamiri katika swala zima la michezo, lakini pia watu wa michezo wanatoka Tanzania walio wengi. Kiukweli tutawakumbuka kina Alfani Ngasa, tutawakumbuka wachezaji wengi ambao kwa kweli wametoka Mwanza, lakini na Tanzania kwa ujumla. Bado tunaendelea kuhamasisha michezo, na sisi kama wanasoka bado tunaendelea kuongelea habari ya michezo hasa katika nchi yetu. Tukiongelea habari ya ligi kuu Tanzania, NBC League, moja kwa moja niende kwenye usajili. Kiukweli timu zote zimesajili vizuri, kila timu imesajili kwa viwango, japo timu ya Yanga niseme ni kinara kabisa katika usajili. Nipongeze sana kwa sababu kiongozi wao Engineer Hersi ambaye ni rais wa Yanga ameonyesha ni jinsi gani anajua nini maana ya kusajili. Anaingia site, anaona wachezaji wenye viwango, analeta kujenga kwenye timu yake, na hii iwe chachu kwa timu zingine. Timu zisubiri kuwaona wachezaji kwenye TV, wafuate site uone jinsi wanavyocheza, kuanzia kwenye viwanja vibovu mpaka kwenye viwanja vizuri vya kimataifa. Hii itafanya kufanya mchujo unapoleta wachezaji katika nchi yetu, waje wachezaji ambao wana viwango, lakini sio wale wachezaji ambao wakwenda kuwatoa nyumbani ambao walishafuzwa na timu zao kwa ajili ya kuwa na injury. Matokeo yake timu zinapokuja kuwachukua wachezaji wabovu au wenye viwango vya chini au kutoka kwenye timu ambazo ziko dhaifu hali, matokeo yake wanashindwa kufanya vizuri. Mwisho wa siku wanaanza kunyoshea vidole Yanga, oh Yanga wanatuonea, oh Yanga wanatudhulumu, oh namna gani? Hii yote ni kwa sababu hawafanyi scouting ya wachezaji wazuri. Wao wanakuta mchezaji yuko nyumbani amepumzika, ameshafukuzwa, bei nafuu, njoo twende. Matokeo yake timu zinafanya vibaya, matokeo yake timu zinashuka daraja, mwisho wa siku tunaanza kulaumiana. Mimi ni washauri tu viongozi wote wa mambo ya mchezo wafuate nyendo za rais wa Yanga Engineer Hersi anavyofanya vizuri.
Yes, huyo ni katibu msaidizi wa klabu ya Yanga hapa mjini Mwanza, ndugu Hashim Omar Ramazani, ambaye ametoa yake ya moyoni kuhusiana na kushauri timu vilabu vingine ambavyo vinashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia ametoa Pongezi kwa Mheshimiwa Rais kuweka kipaumbele kuhusiana na kusapoti michezo hapa Tanzania ama michezo mbalimbali ambayo inaendelea kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa sapoti kubwa. Hatuna la ziada kabisa humu ndani, lakini tukuhakikishie tu wewe mtazamaji ambaye unaendelea kututizama hivi sasa, unaweza ukaenda kwenye akaunti yetu ya YouTube ukasubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata habari zote za kimichezo ambazo zinatokea. Mimi ni Sospita Mafuru, the Technician Master. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Sabora TV.